Taifa la Afrika ya Kusini limemaliza uchaguzi na matokeo yake yametangazwa. Nimepokeaje matokeo haya? Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Afrika ya Kusini waliojiandikisha na waliojitokeza kupiga kura. Na pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Afrika ya Kusini kwa uchaguzi uliokuwa huru na haki na wenye amani. Pongezi nyingi naipatia serikali ya Afrika ya Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa ambao wameandaa uchaguzi huo, lakini zaidi tume huru ya uchaguzi ya taifa la South Africa ambao ndio wamesimamia uchaguzi huo. Nimepokeaje matokeo hayo kwa mujibu wa swali lako? Nimeyapokea kwa maana ya kwamba kwa mara ya kwanza tumeona katika taifa la South Africa au Afrika ya Kusini chama tawala cha African National Congress ANC kikipata asilimia 40 na kikishindwa kufika asilimia 50 ambayo kikatiba inakipa uhalali wa kuunda serikali. Kwa hiyo ANC wamepata 40% na wakifuatwa na chama cha Democratic Alliance DA ambao wamepata asilimia 22, wakifuatwa na chama cha Umkhonto we Sizwe ambacho kimepata asilimia 14.9 na chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi kikiitwa Economic Freedom Fighters kilichopata asilimia karibu 9.5. Kwa hiyo uchaguzi umekwisha South Africa, na chama cha tawala cha ANC hakitaweza kuunda serikali peke yake. Sasa inabidi kihusishe vyama vingine vya siasa. Kwa upande wa wabunge, chama tawala kimepata viti 159 katika viti 400 vya bunge la South Africa. Kwa hiyo iko wazi kwamba chama cha African National Congress hakiwezi kuunda serikali peke yake. Sasa katika mapokeo hayo, kwa mujibu wa swali lako, ni kwamba nimeona kwenye mitandao ya kijamii mtu mmoja akaandika kwamba vyama vilivyoleta uhuru katika nchi za mashariki na kusini vya Afrika vimekwenda vyote na maji. Kwamba vyama vilivyoleta uhuru wa nchi zake katika nchi za mashariki na kusini mwa Afrika vimekwenda na maji. Huyo ni commentator mmoja nimemuona kwenye mtandao wa kijamii. Nataka nimueleze ifuatavyo na niwaeleze Watanzania na nyinyi waandishi wa habari kwamba si kweli. Si kweli kabisa kwamba vyama vilivyoleta uhuru vimekwenda vyote na maji kutokana na kupata kura asilimia 40 kwa chama cha African National Congress cha South Africa. Hiyo sio kweli. Na nitakwenda dakika moja nitaeleza. Chama cha Kenya African National Union, KANU cha Kenya, kweli hakiko madarakani, lakini kina asilimia 5 ya wabunge. Chama cha Uganda People's Congress, KANU ni ile ambayo founder wake wa uongozi ni Mzee Jomo Kenyatta, babake na Uhuru Kenyatta. Kile chama cha UPC cha Uganda hakiko madarakani, alichokuwa nacho Milton Obote marehemu, lakini kipo Uganda. Chama cha Parmehutu labda na chama cha Uprona kule Rwanda na Burundi, vile vyama havipo. It's true. Lakini chama cha Malawi People's Congress cha Kamuzu Banda kule Malawi kipo. Chama cha UNIP Zambia ambacho alikiongoza hayati Kenneth Kaunda hakipo madarakani, lakini kile chama kipo. Lakini vyama vingine pia vina flowers, vipo, vinapeta, ikiwemo Chama cha Mapinduzi Tanzania CCM, tunapeta, kinapeta chama hicho. Lakini chama cha MPLA cha Angola kinaenda vizuri kabisa. ANC ya South Africa imepata asilimia 40, lakini chama bado kikubwa na kinakwenda vizuri. Lakini chama cha SWAPO kule Namibia kipo, chama cha ZANU Patriotic Front cha Zimbabwe kipo, na chama cha Frelimo kule Msumbiji kipo. Kwa hiyo sio kweli kwamba vyama vilivyoleta uhuru kwa sababu sisi ilikuwa ni TANU, baadaye ikaunganika na Afro Shirazi Party mwaka 1977 tukapata CCM. Kwa hiyo tunachukulia CCM kama chama kilicholeta uhuru wa Tanganyika, ila ilikuwa ni TANU, baada ya kuunganika tukawa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kweli kwamba vyama vinakwenda na maji. Hivi vyama vipo na vinafanya vizuri, na tunacho chuo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kibaha cha uongozi ambacho chuo kile kimejengwa na vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika, ikiwemo MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia, ANC ya South Africa, Frelimo ya Msumbiji, ZANU-PF ya Zimbabwe na Chama cha Mapinduzi cha Tanzania. Vyama sita vimeweka kile chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi kule Kibaha. Kwa hiyo sio kweli kwamba tunakwenda kwamba asilimia hizo alizopata 40 ANC South Africa vinavifanya vyama vilivyoleta uhuru kwamba vimekwenda na maji. Vyama vipo, viko ambavyo viko madarakani lakini ambavyo haviko madarakani, na nimesema mfano mzuri ni Chama cha Mapinduzi Tanzania ambacho kinafanya vizuri na serikali yake inafanya vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mapokeo yangu ya uchaguzi wa Afrika ya Kusini ambao sasa matokeo yametangazwa.